Ni kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Young Africans Sports Club dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo ambao utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2022. Nimekuja kuzungumza na washabiki wa Young Africans Sports Club tawi la Gerezani Kariakoo. Lakini hapa cha kushangaza, baada ya kufika tu hapa nakutana na hii bwana. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori na fao, lakini pia mashine aina ya XCMG, Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mkabala na Shell ya Big Bone. GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya fao, lakini pia mashine aina ya XCMG. Josen Traders, hawa ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama, bila kuwasahau Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Jamani vipi? Mbona kama nilivyotaja Simba hapa kama watu mmeguna, mnaguna nini sasa? Mko vizuri?
Tuko vizuri, tutajia mnyama.
Eh? Haya mnyama vipi? Sasa si mdhamini wetu Mpenja TV?
Ah, kumbe Simba Mpenja TV sawa, lakini
Ah, sio Simba mdhamini wetu sisi Vunja Bei. Vunja Bei ndo anauza jezi za Simba, Polisi Tanzania, Tanzania Prisons.
sababu anahusiana na mpinzani wetu ndo maana tumtaki.
Jamani, kwanza hebu ngoja nije. Ili gazeti la lini jamani? Jangwani, ili la lini?
Na jana hilo, jana.
Sasa nyinyi habari gani iliyowafurahisha zaidi hapa? Eti mimi naona Makambo, Moloko, bye bye Yanga. Jeuri ya pesa inaongea, mapokezi mazito ya Aziz Ki. Afu namuona Aziz Ki hapa, namuona Msuva. Huyu Makambo, lakini huyu hapa Jezi Moloko. Sasa kwa nini wana Yanga nyewe gazeti limewavutia mkaeka hapa kati kuna mambo ya bye bye hapa?
Aziz Ki ndo katuvutia zaidi. Sababu Aziz Ki ni mchezaji mzuri, anajulikana Afrika Mashariki na Afrika yote kwa ujumla. Kwa hivyo sisi kutokana ndo wapinzani ambao tunamchukua na tunataka tuwaonyeshe watu tunachotaka kukifanya ndani ya msimu huu katika ligi na klabu bingwa kwa ujumla. Kwa hiyo Aziz Ki ni mmoja ya wachezaji ambao tunamtarajia afike na mapokezi yake yatavunja nini rekodi ya wachezaji wote waliowahi kupokelewa. Kama mlishawahi kuona mapokezi ya Carlinhos, basi itakuwa mara ya 5 yake.
Ya Aziz Ki. Sasa na hii bye bye Makambo na Moloko.
Makambo tunashukuru. Tunashukuru Makambo tulipotoka naye na mpaka alipotufikisha. Sisi wana Yanga hatu hisani, hatuwezi kusema vibaya, ila alipotufikisha panatosha. Ni muda sasa akina Aziz Ki na kina Kambole kuja kufanya yao wakishirikiana vyema na kina Fiston Kalala Mayele ili
Mani Jezi Moloko naye mbio zote zile.
Moloko sasa, unajua Yanga bwana, Yanga ni timu kubwa na tunapoelekea huko tunaelekea kwenye ushindano mkubwa zaidi. Kwa hiyo inahitaji tupate wachezaji walioshiba kama kina Aucho, kama kina Aziz Ki, mchezaji ambaye hata ukimtoa kwenye reli atoki, anabaki pale pale.
Kwa Moloko anatoka kwenye reli ukimsukuma kidogo.
Moloko mwepesi, Moloko kwa mashindano yake, kwa yeye na lika lake pale alipotufikisha inatosha. Ila tunapoenda kutokana sisi hatutaki kukosea na hatutaki kuwa watu wa makosa. Tunahitaji watu wenye shibe zaidi na wenye spidi zaidi ya Moloko.
Nyie wana Yanga mmenishinda tabia jamani.
Ki.
Yani na mmeweka kabisa hapa na inaonyesha mapokezi. Lakini ila jana nasema mshahara wake unawalipa wachezaji 6 Bongo. Du. Haya bwana, tawi la Gerezani Kariakoo ndivyo ambavyo umeona vibe lao, umeona na ile gazeti waweke kabisa kwamba mapokezi, wanasema kama mlishuhudia mapokezi ya Carlinhos, basi wanasema yale ni cha mtoto, ya Aziz Ki itakuwa makubwa, lakini mpaka sasa hivi bado kule mtani wa jadi Simba anasema kwamba Aziz Ki hawajamchukua bwana, wanapiga naye picha tu ndo wanavyosema.
Amna, mimi naitwa Juma Maulidi, ni makamu mwenyekiti. Simba haidanganya, Aziz Ki kishamaliza mapema tu. Tangu wiki mbili nyuma kishamaliza. Na hapo sasa hivi timu inakuja sasa hivi ya Yanga itakuwa ni balaa. Winga Morrison, winga hapa kuna Aziz Ki Mayele, kuna Msuva.
Na Morrison.
Eh bwana hatari, hata Manchester akitia mguu anakufa hapo.
Morrison si mlikuwa mnamkataa nyinyi?
Ah, sasa hapa si nyumbani, Morrison kaomba yeye anakwenda nyumbani, njoo nyumbani. Huku ndo kwenye sasa hivi Yanga ndo kwenye burudani. Wengine huko hakuna kitu. Kwa hata kama ni mchezaji ukiambia njoo Yanga taburu, hata mimi naenda Yanga pale kwa sababu Yanga ndo kila kitu sasa hivi.
Morrison Jangwani wanakupokea tena na wanakukaribisha. Bwana, tuzungumzie mchezo dhidi ya Polisi Tanzania kwa namna ambavyo mnaona. Na Polisi Tanzania wanasema, nilizungumza na msemaji wao akasema kwamba atashughulikia na atahakikisha kwamba anachana mkeka wenu. Yaani si hamjafungwa nyie? Sasa yeye anaenda kuchana, yani kwamba anafunga. Japokuwa mmechukua ubingwa lakini mnaweka pale Kuna dosari fulani hivi.
Unajua, kwanza kwa jina naitwa Milidazi aka Mzee wa Yanga, ni mwenyekiti wa fedha tawi la Yanga Gerezani. Tunaongelea kuhusu mchezo na polisi. Polisi wao wapo kwa ajili ya kulinda raia. Alafu isitoshe sisi ni wananchi. Sasa wananchi na huyo polisi mwenyewe ni mwananchi. Sasa sijui kitatokea nini hapo. Maanake wao wamekuja kuingilia sehemu ambayo sio. Umenielewa? Kwa maana hiki kipigo atakachokipata ilitakiwa wakipate makolo zaidi ya hapo. Tena ilitakiwa wapigwe goli tatu hawa. Tatu ilitakiwa tuwapige hawa.
Polisi
Polisi watakula goli tatu.
na wao wamejipanga, wanasema lazima wahakikishe kwamba wanauchana mkeka.
Wajipanga, watajipanga mara ngapi? Hao kila siku maneno tu wamejipanga, wamejipanga. Wamejipanga kulinda mali za raia. Kwa sababu gani? Sisi tutakavyoingia pale tunaenda kuujaza ule uwanja ule. Kwa sababu gani? Wale watakavyoingia pale lazima watupigie makofi namna hiyo. Wanatupigia makofi maana tayari tulishakuwa mabingwa. Timu zote na tulikuwa tunataka yani mechi ya mwisho iwe na makolo ndo wao makolo ndo tupigie makofi, lakini bahati mbaya wao wakaingia choo cha pembeni, wamewachia wenzie. Lakini ninachosema kwamba tunataka tumalize msimu huu unbeaten.
Haya.
Tunamaliza unbeaten.
Haya bwana. Jumatano ya wiki iliyopita ndo mlikabidhiwa ubingwa wa ligi kuu ya NBC 2021 2022.
Yeah.
Na Jumatano hii nilimsikia msemaji Haji Sunday Manara akasema kwamba itakuwa ni Jumatano ambayo ni ya kipekee pia kutengeneza historia nyingine, kwa maana ya kwamba wanakwenda kuuaga uwanja wa Benjamin Mkapa kwa msimu huu. Itakuwa ni mechi ya mwisho kwa msimu huu kuchezwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Baada ya hapo tutakuja kukutana kwenye msimu ujao. Ehe, vipi wananchi, hii mechi mnaipa uzito kiasi gani na kwa namna ambavyo itakavyokuwa?
Hii mechi kwetu sisi kama sherehe, kwa sababu wale wananchi wamepewa fursa kwamba mechi ya kesho Jumatano tarehe 22 ni mechi ambayo ya kuaga wananchi wa Dar es Salaam kwa mechi za Tanzania, kwa mechi za hapa Dar es Salaam hapa. Maanake mechi zingine zote tunaenda kumalizia mikoani. Na kwa hapa heshima kubwa sana tumepewa kwanza sisi wa hapa watoto wa Dar es Salaam, na heshima kubwa kwanza watoto wa mjini, kwanza watoto wa tawi la Yanga gerezani kwanza. Mikono juu, mikono juu watoto wa gerezani, mikono juu. GSM, asante sana kwa kutuletea viumbe kuanzia Aziz Ki, Morrison, Msuva, sijui nani na wote.
Jamani, Msuva, Morrison, Aziz Ki shatua wote.
Bana, yani hii ni twela, hii timu sasa hivi inasajili kimataifa zaidi. Sio kwanza hatusajili kwa ajili ya kucheza na hawa watu hapa Tanzania, tunasajili kwa ajili ya kwenda kushindana mbali zaidi. Na sasa hivi tunataka tuchukue ubingwa wa Afrika, ikiwezekana tunaweza tukachukua huko.
Haya bwana shogangu, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Fresh, uko vizuri?
Niko poa.
Mnakutana na Polisi Tanzania na polisi wanasema kwamba ligi hii nyinyi bado hamjafungwa, naenda kuanza kuwafunga nyie kwa Mkapa hapo nyumbani.
Yaani kwanza si moja nataka nikwambie. Kwanza kwa jina naitwa Mariam Lila. Mimi ni mwenyekiti wa hamasa tawi la Kariakoo gerezani. Mimi nasema hivi, polisi kwanza kesho wajiandae kisaikolojia. Sijaona ligi ya NBC kunifunga mimi ya Tanzania. Sijaona bado. Sawa. Na nataka niwaambie hivi, polisi, kazi ya polisi kwanza, kazi yake ni kulinda raia na mali zake. Mpira wawaachie Yanga, da Yanga Afrika ndo kuna mpira. Sawa.
Wow, sasa nao mbona wanacheza vizuri tu? Nao mbona wanacheza vizuri?
Sawa, kucheza kila mtu anacheza, lakini yani tumezidiana. Yani yule mimi kesho kwanza kabisa namaliza shughuli dakika 90. Mimi huwa kila siku matuta huwa nawachia wakulima. Sawa.
Kwa maana gani?
Namalizaga kazi. Sawa. Kwa hiyo polisi kama nilivyokuambia wajiandae kisaikolojia. Mimi kesho shughuli namaliza.
Haya bwana. Sogea kwa huku shogangu. Mbona shida gani? Mbona unakimbia eti? Yaani mwananchi mbona anakimbia huyo? Na wasiwasi na wewe, sogea kwa hapa. Ah, sio mwananchi huyo eh?
We.
Wanasema wewe sio mwananchi.
We, mimi mama Mayele, mzee wa hapa mimi. We. We, mimi mama Mayele.
Haya mama Mayele, njoo tuongee hapa. Sasa Mayele kesho anatetema au?
Ah we, yani kutetema tutatetema. Kutembea kishalo tutatembea na kuwajaza tutawajaza vile vile.
Nyinyi.
Sisi hapa
Lakini sasa mko tayari kuwatoa kina hao mnaosema kuwajaza hao?
tunawatoa vizuri kabisa. Kwani tusiwatoe? Wanatoka vizuri tena walaini kabisa.
Mmenielewa lakini?
Nakuelewa.
Nyinyi mmesema kina nani Jezi Moloko pamoja na Makambo pale mnawatoa. Sasa watawajaza vipi na ninyi tayari mko tayari? Yaani wenyewe mmeridhika kabisa, mliweka pale gazeti la.
Kuwatoa tutawatoa, lakini muda bado. Na kutoka watatoka sawa, lakini wako vizuri na wamefanya kazi nzuri na tunawashukuru. Kwanza mimi Makambo namuelewa sana. Umeelewa eh? Yaani kama kutoka watatoka, lakini tunawashukuru kwa kazi zao walizozifanya na kiukweli tunawapenda. Sio kwamba kutoka ndio kwamba hatuwapendi, tunawapenda vizuri tu, ila wanakuja watu ambao wakujazia nafasi zaidi yao, wenye power zaidi yao.
Haya bwana, kaka sogea kwa hapa. Maana niliona muda ule kama sogea huku sijui vipi mzima.
Mzima kabisa, mambo vipi?
Unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Bakari Hussein Mohamed Makwiti almaarufu Pereje Maede kwa jina la Kariakoo.
Bwana, sasa mbona kama wenzako walikuwa wewe wanakufukuza fukuza hapa, imekuwaje?
Unajua ni lazima ufukuze kwa sababu mtani anakuwaga anakuwa na fujo sana msibani. Anaweza akaja hapa kwenye sufuria la nyama akalizuia na kamba ili watu wasifanyaje? Wasile, lakini bado nafasi yake iko pale pale lazima.
Wewe ni shabiki wa mnyama eh?
Ile inajulikana. Kwa sababu hata ukichukua kisu kinifanya chap nyekundu inatiririka. Sasa wewe unajifanya mwananchi njano kimchana hapo na yeye vile vile, ila huko sisi hatutaki kusema sana.
Sasa wewe unamwambia nini kwa sababu anakwenda kucheza mchezo wake na Polisi Tanzania huko?
Mimi sina cha kumwambia. Kwanza namshukuru Mungu kwa mpaka sasa hivi niko hapa. Huu ni upendo wa wanayanga. Kwanza na wasifu wa kuchukua kikombe. Japokuwa ni shock up za pikipiki lakini wamepata. Aliyenacho anacho. Aliyenacho anacho bora. Wamepata, ila tukutane wapi? Klabu bingwa. Mimi wakizingua ile kombe la Azam nalichukua mimi nalitia kwenye nachala au nalitia kwenye tashirifu nalipeleka Tanga. Namwambia mwanangu mjumba, mwanangu Juma Mgunda, namwambiaje? Namwambia mwanangu we, vaa msuli, tembea peku twenzetu mazingira tukafanya mambo yetu, chukua kikombe tia kwenye nachalo, chuma Tanga.
Yaani kwamba achongoi kule Arusha.
Kama kawaida, wewe unajua kwa sisi kosi ni watu wa kuharibu. Maana mimi niko hapa na niko kosi.
Sasa kwa maana wewe kwa sababu FA kule finali anaenda kucheza Yanga na Coastal, kwa hiyo unaenda kuwashangilia Coastal Union.
Timu ya nyumbani lazima niwape support. Ile timu ya nyumbani. Kwa nini niwafiche?
Haya bwana. Kwa unamwambiaje sasa mtani hapa?
Kwa hiyo
Japokuwa kachukua ubingwa wa ligi kuu.
ninachomwambia kwamba alipofanya vizuri inabidi nimsifie. Unajua mtu inabidi umsifie kabla hajafa. Akishakufa amekufa, sifa zake atakuwa anasikia wapi? Kwa watu, na alikuwa hasikii huko kaburini, ushaelewa? Ila kwa alichokifanya, kwa ngazi aliyofikia, mimi nampa pongezi sana. Na hii FA pia napenda pia achukue, kwa sababu mimi nishachukua makaribia mara tatu mfululizo kombe la ligi na FA. Yeye mwenzangu alikuwa yuko nyumbani huko, kazi yake kulea watoto, mimi kila siku nasafiri. Sasa ile mikono kwa kila siku kupiga jimu, yani mpaka kifua chenyewe kimekuwa kizito. Nikamwambia ndugu yangu, hebu na wewe amsha vyuma kidogo ili.
Na hii haya majembe wanashusha hapo Jangwani.
Majembe ni kawaida sana. Kwa sababu gani? Hata msimu uliopita alikuja nani yule mchezaji mmoja hivi wa Real Madrid, nani anaitwa nimemsahau kidogo. Alikuja akasema yule si nani Real Madrid ndo basi tena, umeona? Kumbe yule bwana akaenda kutembelea wapi? Mbuga za wanyama bwana, akaja kutalii. Tukamwambia bwana huyo anakuja Jangwani. Alikuja Yakubu Asonia, alikuja Sapong hapa. Yakubu kapewa mpira ndani ya boksi, kichwa, miguu, shingo yote vinataka kufunga, tukashangaa. Huyo nani huyo Sapong? Bwana piga free kick kaomba mpaka mizimu ya kwao anakuja kulibutua nje bu. Watu tulicheka sana, nikasema hii kawaida. Umeona? Kwa hiyo kama kaamua kuleta majembe, basi ndio unajua ligi yetu inazidi kufanyaje? Inazidi kupanda, kwa sababu unajua ukichukua wachezaji wenye quality kubwa hata ligi inazidi kupanda. Mimi sio kwangu mimi tu, yani maana hata mimi mwenyewe napenda ni wasajili wachezaji wale wakubwa wenye majina Afrika ili ligi yetu ifanyaje? Iwe juu zaidi.
Na nyinyi mmeanza kushusha kina Moses Phiri huko.
Mimi kwa Moses Phiri naweza nikasema ni 100%. Lakini kwa wengine wengine siwezi kusema kwa sababu sio kitu ambacho nimekiona. Moses Phiri hata juzi Taifa alikuwepo, umeona, lakini si kuna mambo, si kuna Aziz Ki mara
Aziz Ki ndo anasema huku.
sawa, siwezi kukataa kwa sababu yule ni mchezaji anajulikana na kujulikana kwake ni mechi mbili Simba na nina Sekimbe Mosasi ndo watani wakamuona.
Haya bwana, mimi nataka nimalize
Asante sana, nashukuru ndugu mwandishi. Kwa jina naitwa Brown Stanley Chababa, ni mwanachama wa tawi la Kariakoo Gerezani la Young Africa. Nipo hapa kwa ajili ya interview na nataka nikusikilize maswali yako na ili niweze kuwapa taarifa umma au niwadhihirishie umma juu ya kile ambacho kilichopo au tulichokuwa nacho Young Africa.
Maswali yangu tena haya, kikubwa zaidi tunazungumzia mchezo dhidi ya Polisi Tanzania ambao mnakwenda kucheza tarehe 22 mwezi wa 6 huu. Ina maana ya kesho. Unavyohisi mchezo utakuwa wa namna gani na mtaweza kutoboa dhidi ya Polisi Tanzania?
Sisi hatuhisi, sisi ni tayari tumeshajiandaa na tunakwenda kufanya kazi au tunakwenda kumalizia vile viporo ambavyo vilivyobaki. Tunamalizia mkia tu kwa sababu tumeshamaliza ng'ombe mzima, tunaenda kumalizia mkia. Na hili wala si jambo la ajabu au la kustukiza kwa umma.
Kwa matokeo ambayo tutakayoyapata kesho. Young Africa ni timu bora ambayo imejiandaa vizuri msimu huu, na kesho pia tunahakikisha kwamba tutatoka na ushindi mnono kwa kile ambacho tulichojiandaa nacho na tulichokuwa na uhakika nacho katika uwanja wa Mkapa hapo Taifa kesho.
Mimi ni washukuru sana, au sio? Mko vizuri sana. Ni washabiki hawa Young Africans Sports Club tawi la Gerezani Kariakoo, lakini pia tumekutana hapa na shabiki wa mnyama Simba Sports Club. Alikuja hapa kuzungumza na watani wake, na hii ni kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Young Africans Sports Club dhidi ya Polisi Tanzania tarehe 22 mwezi wa 6 2022. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tunazungumza michezo, tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori na paa, lakini mashine aina ya XCMG, Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons, Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo, Msimbazi mkabala na sheli ya Big Bone. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama. Tufuatilie Mpenja TV kwa mitandao ya kijamii kwa jina la Mpenja TV.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.